Ni siku nyingine kwako Mtanzania halisi kokote uliko Tanzania. Here go by the name Mr. I. Kaka kuona Mtanzania halisi mitaa yote Mwanza. Na kama unavyojua huwa nakuonyesha kupitia Mbaganewsline TV, kipindi namba 1 kwa vijana wazalendo wale ambao mnachipukia kama mimi tunajitafuta. Ikiwa ni 96 Live, kipindi namba 1 kabisa on YouTube pale unaandika Mbaganewsline TV, bila kusahau on Facebook, Instagram pamoja na TikTok tunapatikana vyema kabisa. Au vipi Mtanzania halisi? Bana, nyuma yangu kama unavyoona niko kona ya Bwiru, si ndio? Kona ya Bwiru. Upande wa kulia kwangu ama kushoto kwangu kuna barabara mbili ambazo hizi zitakupeleka sehemu ambako mimi Mtanzania halisi lazima nikupeleke, si ndio? Hii barabara ya kulia kwangu mwanangu inakupeleka Kiloleli kule nilikokutana na Chepe MC, si ndio? Kama ulikuwa ufahamu basi unaungana na mimi kupitia hapa hapa Mbaganewsline TV. Upande wangu wa kushoto hii ni kona ya kuelekea Bwiru, au vipi? Kona ya Bwiru. Yaani ukifika hapa kwa mwenyeji wa ama mkazi wa Mwanza unakuwa unaelewa ni wapi nilipo, au vipi? Yes, na siku ya leo bwana nimekuja kumcheki ama nimekuja kuonana na moja ma producer wanaofanya vizuri kwa mkoa wetu, pia ni legendary. Tuna machache ya kushare naye kupitia 96 Live ndani ya Mbaganewsline TV na kaka kuona Mtanzania halisi mitaa yote Mwanza. So keep watching Mbaganewsline TV, manake kuna vinono right now. Usiondoke, naenda break fupi, nikirejea nitakuwa na moja ya maproducer ambao wameweza kuikuza sanaa ya Mwanza kiujumla, wameweza kufanya vitu vikubwa. So get done, au vipi bana? Hii ni Mbaganewsline TV on YouTube pale kila siku ya Ijumaa unafika pale una subscribe afu inakuwa unyama, au vipi? Yes, Watanzania halisi tumerejea ndani ya 96 Live, kipindi namba 1 kwa Mtanzania halisi mitaa yote Mwanza. Au vipi bana? Nilikwambia niko na HPOL ndani ya City of Sound. Unapajua City of Sound? Yeah bana, ni njia ile ile, yani pale pale nilipoelekeza kona ya Bwiru, njia ya kuelekea Kiloleli au vipi bana, ndipo naipata studio yetu City of Sound. Na niko na bro HPOL, atajielezea kwa machache na mengi ambayo tunataka tushare na wewe Mtanzania halisi. So ungana na sisi kuanzia mida hii hapo mpaka mida nitakayokuambia I'm out, si ndio? Okay bro. Mambo vipi?
Yes, fresh bro, fresh kabisa.
Uko poa kabisa? Safi kabisa.
Kabisa kabisa.
Ni kitambo hujaonekana, yani umejificha sana, umekuwa kaka kuona nini?
Si unajua sisi ni watu wa ndani tu muda wote, kwa hiyo ni ngumu sana kukutana mtaani. Yeah.
Okay, mambo yanaenda lakini fresh bro.
Fresh kabisa, namshukuru Mungu kila kitu kiko sawa. Yeah, hivyo.
Bro, mpaka mimi nafika hapa before tungependa tufahamu kwanza jina lako halisi. Tumekuwa tukifahamu kama HPOL, HPOL, kila kona ukienda ni HPOL. Jina lako halisi kwa Tanzania halisi.
Yes, jina langu halisi ni Haruna Elias Paul.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nimetoa kutoka kwenye Haruna Elias Paul nikapata hiyo HPOL.
Okay.
Yeah.
Okay, na kingine bro ambacho Watanzania halisi wangependa kufahamu kwamba before HPOL hajawa peke yake, nyuma tulikuwa tuna watu fulani ambao walikuwa kama team. Nakumbuka walikuwepo wakina Cameron, nakumbuka walikuwepo wakina Chomba na watu kadha wa kadha. Hii vipi kwa sasa hivi, kwa siwaoni uko nao karibu?
Of course mwisho wa siku haya ni maisha, kila mtu anajaribu kuangalia upepo ni wapi ambapo mambo yake yanaweza kaenda vizuri. Kwa sasa hivi akina Cameron wako Dar es Salaam, wanafanya production kule, lakini pia hata Chomba na yeye kwa sababu ya maisha sasa hivi na yeye yuko Dar es Salaam anatafuta maisha kule, anafanya muziki kule, lakini mwisho wa siku bado tuna share ideas, tuna share vitu vingi. Kwa tutegemee kuna kazi nyingi zitakuja ambazo nimefanya na kina Cameron, tumefanya na kina Chomba hivyo. Kwa kutokuwa karibu au kutokuwa katika eneo ile ambalo la Mwanza bado haizuii kazi kufanyika, kwa sababu sasa hivi maisha yako kidijitali zaidi, yani unaweza ukafanya kazi na mtu yuko Marekani, wewe uko hapa.
Yeah. Kwa hiyo bro, unataka kuniambia ni nini hasa kimewapelekea mpaka wenyewe wakahamia kwenye soko la kule walikoenda?
Yeah.
Je, wameona huku Mwanza hakuna soko ama pengine ni nini hasa wewe unaona kimewapeleka sana town?
No, sio hivyo, sio kwamba hakuna soko. Nadhani kila mtu anajua kwamba Dar es Salaam ni kitovu cha nchi.
Sasa.
Na vipaji vingi au media nyingi pia zinapatikana kule. Kwa hiyo sometimes mtu anaweza kaona kwamba hapa maybe nimepiga hatua fulani, nahitaji kuongeza uwanda mpana zaidi. Kwa hiyo kwenda kule haimaanishi kwamba huku labda wamefeli au wameona hapastahili, hapana, ila wanahitaji kuongeza watu wengine zaidi.
Ya, kikubwa ni hicho.
Ya, bana Mtanzania halisi, haya ni machache ndani ya Mbaganewsline TV, kipindi chako pendwa cha 96 Live. Tuko na bro anatuelezea hapa machache ambayo Watanzania halisi mngependa kufahamu. Bro, kingine ambacho Watanzania halisi huwa wanajiuliza kila siku na wakaniomba nikifika kwako niweze kushare nao ni kuhusiana na lebo. Studio yako je, ina lebo hapa City of Sound ama kwa Watanzania halisi?
Yes, nadhani mara nyingi uhai wa studio unakuwaga wasanii.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Kabla tumeanza na kina Chomba, nadhani watu wameweza kuwasikia.
Yeah.
Tulikuwa na kina Chanya, tumekuwa na kina Neila, tumekuwa na kina Krishi, sijui unanielewa. Kwa hiyo naweza nikasema hapa katikati tumekuwa kama tumestack hivi, lakini kuna project nyingi sana ambazo tumeziandaa, watarajie kuanzia mwezi huu wa 8 kazi zitatoka nyingi sana.
Na hawa wasanii wachanga wamekuwa na ile hali fulani ya kuwa wanalalamika kwamba maproducer ukifika ni watu ambao wakifika kwenye TV kama hivi wanajielezea kwa uwazi zaidi, ila ukiwafuata background wanaficha ficha mambo yao. Hivi bro, hii ina ukweli wowote kuhusiana na hilo swala kwamba mnawaficha, yani mkifika kwenye TV mnajinadi afu mkiwa background mnaendelea kuwa ni watu fulani ambao?
No, mwisho wa siku hii ni biashara, au sio?
Yeah.
Studio ili survive ni lazima kuna malipo yanatakiwa kufanyika, na kama unavyojua huwezi kumsaidia kila mtu. Kwa hiyo mtu ambaye analalamika hivyo pengine ni mtu ambaye alikuwa anahitaji kufanyiwa kazi labda kwa free, sijui unanielewa. Lakini mwisho wa siku pia siwezi nikasema kwamba hatufanyi kazi za free, zinakuwepo. Kuna muda unaweza ukakutana na kipaji kizuri na kikawa hakina uwezo wa kulipia gharama za studio kama kufanya naye kazi. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Na changamoto kubwa sasa bro unayoipata sasa kwa wasanii chipukizi, maana ni 96 Life tunawalenga hawa unaoenda kuwaibua, ni changamoto zipi ya sasa unazokuwa ukizipitia?
Nadhani changamoto mpaka sasa hivi naweza nikasema ni elimu. Yaani watu bado hawajapata ile elimu kabisa inayostahili kwamba baada ya kutoa mziki wake studio anatakiwa kupeleka wapi, anatakiwa kufuata hatua gani ili mziki wake uweze kuwafikia audience. Sijui unanielewa?
Yeah.
Na kuna wengine anakuja kabisa akiamini kwamba bwana, mimi namaliza kurekodi nikipandisha labda YouTube naanza kupata hela. Kwa hiyo unaweza akaja, kwa hiyo hela yangu naipataje? Sijui unanielewa? Kwa hiyo nadhani kikubwa sasa hivi mziki ushakuwa ni biashara na kuna platform nyingi sana ambazo unaweza ukauza mziki wako kule. Sijui unanielewa?
Sawa.
Na naamini kwamba kuanzia mwaka huu na miaka inayokuja watu wengi wataona matunda ya kile ambacho wanakifanya. Kikubwa zaidi watengeneze idea kali, wafanye mziki mzuri, pesa itakuja.
Ya, na kingine ambacho Watanzania halisi wangependa ushare nao ni kwamba ukiachana na changamoto, ukiachana na vyote ambavyo tumevielezea, kuna ile kasumba ya kwamba maproducer siku hizi kazi zao zinakuwa haziendi sana duniani, tusikii, yani tuseme kazi zikifika, sio kwako, tunaongelea maproducer wanaochipukia, kazi zao zinakuwa yani hazifiki kwenye media, yani support inakuwa ni ndogo, inapelekea sanaa ya Mwanza kidogo inakuwa kama inashuka. Kwa wewe cha kushare nao kama Watanzania halisi ya sasa ni nini hapo?
Nachoweza kusema ni kwamba of course hii 2023, 22, 21 naweza nikasema kwamba kidogo Mwanza ilikuwa down, imekuwa down kwenye upande wa wasanii ukilinganisha na 2019, 2018, kipindi hicho hata makundi yalikuwepo.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Yani unaweza ukakuta kuna battle ilikuwepo ya Meko, kuna battle ilikuwepo ya Nyegezi, kuna battle ya upande huu, kuna Igoma. Kwa battle zilikuwepo, wasanii walikuwa wanaenda sana studio na walikuwa wanapeleka kazi zao sana radio. Lakini sijajua labda kwa sababu corona iliingia pale katikati, kuanzia hapo kidogo watu walianza kurudi nyuma, wakapoa. Lakini nachoamini ni kwamba kidogo pia mziki umebadilika. Nadhani hata ukiangalia ambao wako mainstream hawategemei sana radio zaidi.
Okay.
Ndio maana unaona mtu anaachia kazi back to back zaidi, tofauti na zamani alikuwa na uwezo wa kuachia project moja akaipata miezi mitatu ili aifanyie promotion ya kutosha. Kwa hiyo unaweza nikasema kwamba wengine pengine wameamua kuwekeza kwenye social networks zaidi kuliko kwenye radio, lakini na imani mabadiliko, kwa hiyo yanapotokea mabadiliko lazima kuna vitu vingine
Yeah, vina happen.
vinatokea. Inakuwa ni
Na Watanzania halisi wangependa kufahamu maproducer siku hizi tunawaona kina Baadhi ya maproducer sasa hivi wanaapia kwenye miziki mbalimbali ya wasanii wao, hasa kwa wewe producer mkubwa ambaye umekuwa uki roll over and over au vipi kwa mkoa wetu, vipi kuhusiana na kuapia kwenye video za wasanii wako? Kwa hiyo sasa hivi ukitengeneza mdundo unaweza ukawa unaapia ama tuwaache hao wanaozidi kuapia pale?
No, nadhani kukiwa ni wimbo ambao unanihitaji mimi, nitaonekana. Of course kuna kazi ambayo nimehusika, zipo ambazo nimehusika, ikiwa ni pamoja na kazi ya Naipa Nitatoboa, nilikuwepo pale kwenye ile video. Kwa hiyo nachokiamini producer ni msanii pia, kwa sababu wewe ndio unaanza kujenga idea ya kuanzia instrumental ile na nini. Kwa hiyo yeah, inakuwa ni hivyo.
Kuna kitu ambacho maproducer hawa wachanga nimekipitia na wamekuwa wakiwa wanahitaji sana, hasa kwa producer mkubwa kama wewe, nahitaji niwaombee kama 96 Life. Ni kipi hasa producer mdogo anayechipukia ama anaanza industry akifuate ili aweze kufika kwenye legacy yako na aweze kukuza sanaa yetu ya Mwanza kwa ujumla?
Nadhani mara nyingi huwa tunawahi kutaka kupata mafanikio kabla ya kujifunza. Production imebeba vitu vingi sana vidogo vidogo. Kwa hiyo ili uwe producer kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kujifunza. Mwisho wa siku sio kujua labda kushika keys na kucompose tu. Production ina mambo mengi sana, unatakiwa ujue namna ya baada ya kutengeneza ule muziki wako, namna ya kutengeneza sound sasa ili iwe na vibe ambayo kila mtu itamshika masikio yake. Kwa hiyo production ina mambo mengi sana, ni lazima wakubali kujifunza, tukubali kujifunza kwa sababu pia muziki unabadilika kila siku. Mwisho wa siku hatuishii tu kwenye kufanya beat na kurekodi. Sound pia ni muhimu. Pale ambapo unaona kwamba bwana, hiki kitu mimi sikiwezi. Nadhani maisha sasa hivi yamebadilika na producer sio kama zamani. Ilikuwa kwamba yani mimi ni mimi. Sio, unanielewa? Sasa hivi tuna share sana idea na wenzetu. Kwa hiyo kitu ambacho unakuwa unaona haukiwezi, unamuuliza mwenzako anakuelekeza, bwana hapa tunafanya hivi.
Na kikubwa kwenye sanaa ya Mwanza nikiangalia kati ya wasanii na maproducer, ni watu gani ambao wanaifanya sanaa ya Mwanza kidogo iwe na ulegevu kama before?
Nadhani hili halianzii hapa kwa producer wala kwa msanii. Hili linaanzia kwenye misingi ambayo ilijengwa toka zamani. Yaani Mwanza kuna kitu ambacho kimeshajengeka kwamba cha kwanza imeshajengeka kwamba msanii wa Mwanza anadharau. Si unanielewa? Kwa hiyo kama imeshajengeka hivyo, hata ukienda kwenye mikoa mingine ukishajitambulisha wewe unatokea Mwanza, watu wanaona huyu atatuzingua.
Wanatia shaka kidogo.
Wanaona huyu atatuzingua. Kwa hiyo hilo limekuwa kubwa mpaka hata wakubwa zetu kule mbele hawezi kukusupport. Akijua dogo bwana anatokea Mwanza. Mkubwa labda yuko tayari yuko mjini, anajua huyu nikimshika huyu anaweza akatokea kama ya fulani. Kwa hiyo sasa hilo limejengeka kwenye media ambazo ziko nje ya Mwanza, lakini pia mpaka media za hapa Mwanza kwamba bwana mwisho wa siku nitamsaidia huyu mtu alafu naweza nikaambulia dharau.
Kwa hiyo bro, unataka kuniambia tuaminiki?
Of course. Na Mwanza tumeshashindwa kukaa pamoja kwamba sasa hiki ambacho kiliwahi kujengeka basi tukimalize. Imeshashindikana. Kwa hiyo mwisho wa siku ili ufanikiwe ni lazima ujitambue wewe ni nani na unataka nini. Usiishi kwenye misingi ya waliopita, ujue una fight vipi peke yako uende. Lakini kwa kutegemea kwamba twende kama Mwanza kidogo imekuwa ni kwa miaka mingi imekuwa ni ngumu sana. Kwa maana unaweza kuona kwamba ni kwa miaka mingi hatujaweza kufanikiwa tena Mwanza kumweka mtu mainstream pale akakaa.
Sawa sawa.
Yes.
Yes, bana, we back na 96 Life ndani ya Mbaganewsline TV. Nilikwambia nipo na bro anazidi kushare na wewe Mtanzania halisi. Bana, kama ni producer nadhani huu mchongo unaupata sasa, si ndio? On YouTube pale fika, bonyeza notification kwa jumbe mbalimbali, tuna vitu vingi sana kule utaviona, au vipi bana? Yes. Bro, Watanzania halisi, tungependa kufahamu kwa kumalizia, cha kwanza, nini mipango ya Home City of Sound kwa mwaka huu? Manake ndio tunaelekea ukingoni, msimu unaisha, tunatarajia nini kupitia City of Sound?
Yes, kama nilivyotangulia awali kwamba kuanzia mwezi wa 8 kuna project nyingi zinakuja.
Sawa.
Yes, kwa hiyo wategemee vitu vingi sana kutoka ndani ya hii nyumba, lakini pia wategemee tutakuja na sound mpya, tuta introduce wasanii wapya, lakini pia na imani utakuwa ni mwaka wa baraka kwa Mwanza. Yaani natamani kuona tena Mwanza inaamka kama ilivyokuwa zamani.
Bro, kingine cha kumalizia ni kuhusiana na wanakupata vipi on Instagram au mitandao ya kijamii?
Yes. Instagram natumia kama HPOL HPOL.
Yani HPOL, HPOL.
Okay.
Lakini pia Facebook natumia hiyo hiyo. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi anaweza akashare na mimi chochote kile kupitia kwenye hizo account.
Okay. Okay.
Yes.
Mtanzania halisi, mchongo umeupata. Kila kitu umepewa hapo. Instagram anatumia kama HPOL. Ukifika pale unaandika HPOL unampata. YouTube pia bro unapatikana.
YouTube kuna account ya City of Sound, lakini pia kwa wasanii ambao wako chini ya City of Sound kila mtu anakuwa na account yake. Kwa hiyo ukitaka kumuona labda Neila uta search as Neila, ukitaka kumuona Krishi uta search as Krishi Music utampata.
Kwenye lebo hapo kuna wasanii wangapi kwenye timu yako ya Home City of Sound?
City of Sound kiukweli wamekuwepo wengi, wengine wameshapita, na kwa hiyo nadhani kuanzia mwezi wa 8 ndo tutaliweka hilo sawa zaidi baada ya kuanza kuachia project zao.
Kuna mtu tunamleta mwingine baba?
Of course kuna, kwa sababu kila siku vipaji vinazaliwa vipya. Kwa hiyo kama kawaida yangu huwa napenda sana kuintroduce watu wapya.
Okay.
Tulianza na kina Sadimu, tumekuja na kina Chomba, tumekuja na kina Chanya.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wategemee kuna watu wengi sana watakuja, na ndo lengo kubwa hasa la City of Sound.
Okay. Bana, sikia Mtanzania halisi, mchongo umeupata. Wewe kama uko na sisi sasa hivi kupitia Mbaganewsline TV, kipindi chako namba 1 96 Live, nadhani utakuwa umeelewa na umepata namna jinsi gani unaweza ukajisaidia as producer unayechipukia na unaangalia hichi kipindi right now. Bana bro, leo umetisha kinyama.
Naam. Ase, shukrani sana na karibu sana.
Yeah, bana, hivyo ndio ilivyokuwa na 96 Live, kaka kuona Mtanzania halisi mitaa yote Mwanza. Bana, kila siku za Ijumaa unaruka pale on YouTube, unaruka na mimi pale naenda nakwambia kila kitu kuhusiana na industry ya Lake Zone mpaka Ocean. Manake soon nitakuja huko Ocean, afu wanangu itakuwa kinyama zaidi. Bana, until next time, muda na wakati kama huu tunakutana ndani ya Mbaganewsline TV, afu inakuwa kizazi. Usitoke, baki na Mbaganewsline TV. Au vipi bana? Mtanzania halisi mitaa yote Mwanza. Until next time, we out.